Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kama qala ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Inna akramakum 'inda Allah atqakum. Usikum wa nafsin awwala bitaqwallah wa ta'atuhu ayyuha ikhwatu mu'minuna ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla na kumtakia rehema na amani zimfikie kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, napenda kuhusia nafsi yangu na sambamba ya kuwahusieni ndugu zangu Waislamu katika jambo kuu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika tutapomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo tutafanikiwa maisha yetu kwa mazuri fi dunia wal akhirah. Kinyume na hivyo tutaharibikiwa maisha yetu katika dunia na maisha ya kaburini na maisha ya kesho kiyama, siku ambayo tutahesabiwa matendo yetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an Surah Taha aya 124 akisema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati al-a'ma ya rabbi liman ashatani a'ma qad kuntu basira qala kadhalika atatika fanasita kadhalika yawma tunsa. Ndugu zangu Waislamu, hii aya maarufu kwa wale ambao wanaisoma Qur'an, ni wageni kwa wale ambao wanaacha kusoma Qur'an. Leo mara kwa mara ukifungua Qur'an utakutana na aya nyingi sana zinazungumzia pepo, zinazungumzia moto, zinazungumzia kaburi, zinazungumzia kiyama, zinazungumzia mambo mbalimbali. Lakini kwa mvivu kusoma Qur'an, kila kinachosoma tunaona kwamba ni kigeni, hakipo ndani ya kitabu. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa, siku tukufu, imeitwa majina mengi, Sayyidul Ayyam, bwana wa siku. Majina mengi imeitwa siku ya leo, siku tukufu, siku nzito. Ndugu zangu, hotuba ya leo tutaizungumzia faida ya uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika mchao Allah hawa watakuwa wamefuzu. Kama ni mtihani wameshafaulu. Kwani wafaulu? Kwa sababu yale ambayo niliamrisha wameyafuata. Lilmuttaqina, hawa ni wacha Mungu. Kama vile katika aya zinazokuja katika kufunga, wale ambao watakayefunga wameandaliwa pepo. Umeona? Na wale ambao watakayemcha Mwenyezi Mungu wameandaliwa pepo, kwa kuwa wao wametwii, wamekuwa waoga kutokana na nini? Yale ambayo Mwenyezi Mungu aliandaa adhabu zake, adhabu alim, adhabu mizayo, adhabu shadid, adhabu kali iliyoandaliwa, na adhabu ya kiyama ni adhabu ya moto. Angalia adhabu kidogo ya dunia hii, ekaeka za utafutaji au maradhi ya mitihani haraka kwa haraka ya kuendelea, unafika mahali na kufuru. Je, ukiangalia ni siku nzito, hautamfaa mali zako wala watoto wako ila yule ambaye Mwenyezi Mungu alimsalimisha katika hali nzuri. Ndugu zangu, katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira anasema kwamba atuhusia sana, anasema alaikum bitaqwallah. Mtume akwambia alaikum, juu yenu umati wangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu yenu nye waja wangu, juu yenu nye umati wangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema fa innaha jimau kulla khair, katika hayo ya kumcha Mwenyezi Mungu ni katika inakusanya mambo ya kheri, mambo yote ya kheri yanakusanya matendo mazuri na ucha Mungu. Acha maasiati, acha yale Mwenyezi Mungu akakataa. Wa ma atakum rasul fakhudhuhu wa ma antum fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Allah asema kwamba yale ambayo yakuja nayo Muhammad, yale ambayo Mtume Muhammad yachukueni, khudhuhu, kuchukueni hayo. Mambo gani? Kila mmoja anafahamu mtume alikuja kuja vipi, Tuyachukue mwenendo wake, matendo yake tuyachukue, ambayo kwa akiyafanya ambayo hafanyi Mtume, fantahu, acheni nayo ili mpate ucha Mungu, mpate kurehemewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Mtume akafanya kitu gani tuchukue, kaina hiki tuchukue ili tupate kurehemewa. Na pia akasema yale ambayo kwa Muhammad msiyafanya nyie. Muhammad hakuwa mlevi, hakuwa mzinifu, hakuwa katika lagwi, hakuwa katika utakamari, hakuwa katika mambo ambayo ya kishetani. Kwa nini wewe unaleta makundi kama hilo? Utapata vipi ucha Mungu namna hiyo? Mtume hakufanya sifa kama hizo. Mkiacha hivyo vitu mtaremewa. Kama mtu hamtoviacha, Mungu asema inna Allah shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu, atakupiga adhabu kwa dunia, atakupa adhabu katika kaburi, na inshallah siku ya kiyama alikadhalika Mungu atakuadhibu, na udhu min dhalika. Mzangu akasema tena, wa alaikum bijihad fa innahu rahbania muslimin, na juu yenu watu wangu jihadi, kupambania dini nyie, jihadi kujitoa. Mtume akamwambia, yaani watu wangu fanyeni kadha kadha, mtalemea Mwenyezi Mungu. Vitu kadha kadha mkiviacha mtapotea nyote. Mtume ametupa risala, ametupa ujumbe, ametupa barua yote. Kuna kitabu cha Risala Jamia, barua kwa watu wote, yaani kuna ujumbe mtosha umeingia katika hicho kitabu. Kwa hiyo akwambia ni pupa ya Muislamu, yaani jihadi ile kupambania kitu, kusoma ni jihadi, kufanya ucha Mungu ni jihadi, kupigania dini ni jihadi, ni katika pupa ya Muislamu. Mtume akwambia katika vitu hivyo ndani ya pupa ya Muislamu. Akasema tena, wa alaikum bidhikrillah, na juu yenu watu wangu kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni haja juu yenu ni watu wangu mkumbuke Mwenyezi Mungu. Na kumkumbuka Mwenyezi Mungu asema watilawat kitabullah, na pia msome kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nani anasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an tunaisoma kuanzia ishiraki ya kutoka jua alfajiri mpaka na magharibi. Hakuna mtu ambaye katika kitabu cha Mwenyezi Mungu akisoma. Mcha Mungu wote lazima afanye adhkari kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mcha Mungu wote lazima asome Qur'an, ndio sifa ya ucha Mungu. Na pia akasema Mtume, unaposoma Qur'an fa innahu nura laka, katika vitu hivyo inakuwa ni nuru kwako wewe, nuru kwako wewe. Leo naona wengine na mikosi, ni mikosi, kile kifanya kikariki kifanyiki. Qur'an umeacha, ibada umeacha, sunna za Mtume umeziacha, utafaulu vipi wewe? Kaifa yafrahu, vipi utafaulu namna hiyo? Leo watu tunapiga hatua, mwacha piga hatua, kwa sababu yale Mungu anasema mshikamana kamba yangu. Kamba si kamba ya kuruka kwenye mazoezi, kamba ya dini, kamba katika amri zake zile ndio kamba, tuikamate, wala tusifarikiane sisi kwa wenyewe, tuseme itikadi huko hivyo hivyo, msifarikiane kwa hilo. Ucha Mungu, kusoma Qur'an, kufanya ibada mbalimbali na pia kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Na akasema hivyo vitu kwenu nyinyi ni nuru. Sasa Qur'an nuru kwako wewe. Katika Qur'an kuna swali inaitwa swali Nuru, ipo kwenye Qur'an. Swali Nuru, ziko sura nyingi sana ambazo kuweza ukasoma. Nikachagua leo maisha yako magumu, maisha kwa magumu kwa nini? Je, na swali natoa sadaka mimi, nimejenga nyumba yangu kwa biashara, zaka natoa, kwa nini feli? Hapana, lazima kuna vitu umeviacha. Nakasema hivyo vitu ukifanya itakuwa nuru kwako wewe. Nuru maana kitu kilichowaka, taa, siraja munira, taa yenye kung'ara wewe utakuwa. Tena akasemaje Mtume? Nuru yako wewe fil ardhi wa dhikri laka fi samaa. Tena wewe utajua utatajwa kwa dunia, kwa ardhi utatajwa wewe. Kutangana utatajwa, utakumbuka bwana mtu fulani bwana si mchezo. Mtu fulani bwana si mchezo. Mtume anamwambia ukidhihirisha sana katika ardhi wewe utakumbukwa, utakuwa kwanza fa inna nuru, utakuwa nuru kwako wewe, la kwako wewe fil ardhi, katika hii ardhi, wa dhikru, na utakumbuka wewe lako kwako wewe fi samai, katika mbingu huko kuna malaika watakukumbuka wewe, wanakutaja, kuna mja fulani Mwenyezi Mungu, kuna mja fulani atakutaja kila saa. Kwa hiyo kama tasbih au tasbih zikamata, kuna mambo, kuna habari, kila tasbih imepita moja, Kuna malaika alikamata neno al-asmaul husna, majina mazuri. Wadhkurullaha kathira wa wadhkuru kathira la'allakum tuflihun. Mungu anasema mtaje kwangu nikumbukeni sana kwa mimi ni haja mpate kufaulu. Kama Mungu mtakumbuki na bali utafaulu kweli, utafeli. Nakasema utakumbukwa katika ardhi na mbinguni kule. Wa hizni lisanaka ila min khairi fa innaka bidhalika taghlibu shaytan. Katika vitu hivyo ulimwengu kama unamtaja Mwenyezi Mungu, unamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unamswalia, unafanya harakati mbalimbali za kidini, basi wewe inakuwa ni nuru kwako wewe. Na pia katika hayo hayo unapofanya taghlibu shaytan, unamuudhi ibilisi, shetani unamuudhi kila wakati. Allahu akbar, subhanallah, Allah unasema Mwenyezi Mungu Daudi ibilisi unampiga bakora sana, muudhi, sema mimi nilikuwa kama huyu mja nilikuwa nataja maneno kama haya, kwa nini siyataji? Kwa nini anataja yeye? Wakati mimi kwa mfalme mkubwa, Mungu alipa majina makubwa, kwa nini nampa mwanadamu dhaifu nafasi anaitumia yeye? Ibilisi anakasirika sana, anahuzunika sana. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu ya kumcha, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye atufundisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayhi yawm al-jum'a shafatu yawm al-qiyama, yale akiniswalia sana mja katika siku ya Ijumaa kama siku ya leo, mtekelea Mtume. Swala za Mtume ziko nyingi sana. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanha bin uqad, ukasema mara kadhaa. Swala za Mtume ziko nyingi, kwa mtakia rehema siku ya leo Mtume mwanzo wa alfajiri mpaka jua inazama na magharibi, ukaketi katika msikiti au sehemu yote, ukamwambia Mwenyezi Mungu shida zako, lazima Mwenyezi Mungu akujibu. Lazima akujibu, huwezi kufeli. Fulani mbona maisha yake kwa lula bwana vipi? Hapana. Wewe kwa kaka. Kaka watu Freemason wale. Hapana. Mwanzo wala tajassas wala yaghtab ba'dukum ba'd. Msichunguzane maisha yenu baadhi yenu nyie. Kuna watu hivi duniani wanachunguza maisha ya watu. Katika hadithi al-Qudsi Mtume anasema anamshangaa mwanadamu ambaye kila siku anapoamka asubuhi mtu anashughulika maisha ya watu, anapolala kwake, kula kwake, maisha yake ndio vipi? Wala hangaiki maisha yake mwenyewe vipi? Ndugu zangu, Mungu Mwenyezi Mungu na tumche kweli kweli ili mtupate ufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim wa barur karim.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.